Mundu ache kekholesa katapila arera muno bakhana, analeta wasichana kama mashine. Kama mashine ya kutengeneza wembe leo sasa tuone kama nitakufungulia mlango. Kwanza kwa khemuripote kwanza huko. Kwanza huko. Ele kukhu. Muriene ngeyeyo. Sisi masomo khakhuendelea bulayi sikila ata abele nga khwakholile likela. Nilipita tu vizuri. Nono abe nenya khukhubola endi captain kumwima kwamwingilemo kwe mucampus ineno. Ali ne kumwima kwe khurerarera bakhana munju ata nekhola endi nekale nendi senje niko inje. Baambatane nende omusori wa pastor oyoyo bali Mushi banyolanila sa mucampus ino. Arerarera sa bakhana munju uli umutoya kumurwe. Ese ngorwa kalonda nanu sikila ata nakhubira likela lie mu high school sowabona oli alipita tu vizuri. Ese nono kabali alaendelea ari esese aba mumwenchelese enju yewe sikila esese. Kwanza kumutoni kwa nakula kwe shilingi 200 khusoko bali orieki.
Yesu!
Sayi sino karerekho bakhana kwawele, khane barechanga ata bikumba biembwa bona byakwile likoloba. Nono nenyile ata abe bakhurerekho kukundi. Biakhulia biawa, khwasikale saba nende avocado mala ata alamemenangakho nakikharoba ta. Sawa sawa, mukhole ata mumulangilekho ekholo nakhwicha engo bamupekho discipline busa salasoma ta.
Hapana, jaribu.
Haya. Sawa. Itakuwa nini nikulo? Utaonaje? Ringa utaonaje? Naje utaonaje? Ndipo ringa utaonaje? Hata kwa nini nikulo? Utaonaje?
Saidie funguo.
Funguo gani bana? Na landlord alifunga nyumba jana hukuja.
Landlord amefunga nyumba aje na nyanya amelipa pesa juzi?
Sasa pesa ni za nyanya ama zako? Unajua kwanza kuna kitu hainifurahishi bana.
Nini haikufurahishi?
Nyanya anawezaje? Tuko tunatumia nyanya, pesa za nyanya vibaya sana. Ingichakukhumakha khurumikhila bubi. Hiyo kitu wewe uko vitendo unafanya hainifurahishi hata kidogo.
Vitendo gani hizo?
Bana, unaleta tu wasichana kila aina, walongi, wasikati. Imebaki tu ulete sasa wa magunia. Unaleta leta tu wasichana hapa bana.
Na wewe? Na wewe tabia yako unajiona uko tu sawa.
Mimi tangu nilete, mimi naletanga hata msichana mmoja kwa mwezi. We kila siku tu bana, yaani hauchoki hii kiuno yako bana, uko na mafuta bana, unamwaganga ndani, we ni gari bana.
Hiyo siku yenye umeleta msichana mmoja, mbona nilikufungia nyumba?
Sasa we ni kila siku tu bana, unaleta wasichana bana. Tulikuja kusoma ama tulikuja bana kuleta wasichana kwa nyumba?
Unafungua mlango ama hufungui?
Kwanza nyanya ameuliza kama mahindi iko. Mimi nikasema ulichotea wasichana mahindi imeisha kwa nyumba. Tumebaki tu na avocado. Na wewe bana, hizo avocado zenye zilikuwa hapo juu zimeiva ziliendaje?
Tabia yako ni kujipendekeza pendekeza kwa nyanya. Sasa mahindi imetokea wapi tena na nyanya anaingilia kwa hii story?
Sasa sisi tukae tukiinama huku campus bana, tunainama na wewe mwenyewe unapeana mahindi iende. Kwanza nimekuuliza hizo avocado zenye zilikuwa hapo zimeiva chili, why not?
Sasa niangalie mimi natoa wapi? Avocado mimi nafanyia nini?
Isikuweko hivyo umeanza kupea wasichana avocado wasi. Hiyo kitu itafanya tutakaa hapa.
Wewe kama avocado imekuwa hapa juzi ukagawa, usiniletee mambo yako. Unafungua nyumba ama hufungui? Niambie kitu kimoja, nataka kufikiria mambo mengine.
Na kwanza sasa ulilalia wapi? Kwa sababu nyanya alitaka aongee na wewe usiku, lakini sasa juu hukuwa, sasa ikabidi tu niseme hukuwa. Sasa angeongeaje na wewe na hauko bana? Sasa
Si nililala na kijana wa pastor huko, kwa kijana wa pastor.
Huyo kijana wa pastor mimi sijai muamini. Oh, unasema tu kijana wa pastor. Kijana wa pastor na anafanya usharati Jumapili bana. Sasa ile pastor, baba yake aka anahubiri huko, yeye mko mnaleta leta huko wasichana. Kwanza kumwima kwa mwana wa pastor, yeye lazima tutamfikishia wasi. Lakini ujue
Unaongeanga hivi juu hayuko. Akikuwa hapa hivi unanyamaza, unajifanya hutaki kuongea.
Wewe sema, wewe sema, lakini tutajua vile tutakaa hapa basi.
leo Wacha niende nimlete. Najua unapenda kunitafuta kisirani ndio uende useme huko kwa nyanya ati mimi ndio nilikupiga. Lakini leo utajionea.
Acha niende hivi utajionea.
Ni sawa.
Wanapanga kunimaliza.
Yaani wanaharibu bana, wanaweka mpaka kama huo. Bibishe.
Wewe mzungu.
Niaje bana, hata wakhola bulayi khwicha wase. Nyinyi bana, unajua hii tabia yenye mko mnafanya si vizuri wewe.
Tabia gani?
Hii mnavunja wase, mnavunja mpaka maua ya landlord ameniuliza. Sasa nimetaka nikuulize yuko bana, mbona hamuna roho ya utu hivyo bana? Wewe nilikuwa nafikiria wewe ni mtu mzuri Moshi bana. Kumbe pia wewe ni mtoto ya pastor, lakini tabia yako bana haijanifurahisha.
Alafu tulikuwa tunaongea na wewe bana, kuweka baba yangu ni pastor uache.
Na si ni
Si tunajua ni pastor, lakini sasa ni lazima useme.
Ukweli useme bana.
Hii maneno yako yenye uko nabebanga ukitangaza tangaza tutakosana bana. Kwanza hata nipe simu yangu yenye nikupea. Leta. Nimekuja nimekusaidia hapa kwa hii nyumba uoni. Ulikuja ulijoin bila simu.
Kwani nini Moshi? Kwani tulikuwa tumegombana Moshi ama nini?
Ah, wewe maneno yako naona tukicross bana.
Kwa nini?
Mimi nimekusaidia mitihani unasomea kwa simu, ulikuwa unaenda kuhangaika huko hivyo kwa manini, kwa masaiba huko ukiprint makaratasi. Nipe simu yangu.
Moshi, kwani tumekosana? Si niko nakuuliza tu rada bana. Sasa ukuje tu mtu tena.
Msungu, leta simu.
Si simu ulikuwa umenipea.
Eh, sasa wewe nakupea simu bado unaniongea, hiyo ni kusaidia kweli?
Lakini Moshi, hata unafanya hivi unaninyang'anya simu. Wewe unajua ukikuja huku campus hata huko na maluku mimi ndo nikununulia luku ya kwanza.
Leta.
Hata wewe unajua yako hiyo cowboy ya kwanza vile ulikuwa mimi ndo nilikupea hiyo cowboy.
Mzungu uninunulie mimi luku. Cowboy.
Sasa hii unaninyang'anya simu yako. Nimejua tu mtu amekufikishia vitina, hutaki kusema lakini nimejua tu.
Eh, sasa utaacha hii mdomo yako bana. Wewe unajua umezoea kuongea sana.
Lakini muache kuharibu maua ya nani landlord bana. Kwanza leo acha nikwambie vile umeninyang'anya simu tumekosana. Mkikuwa na wasichana mjue pa kupeleka. Hiyo nyumba ni nyanya yetu anatulipia. Mtu asileteko kwa nyumba yenye nyanya yetu anatulipia pesa, mnakuja kuweka weka wasichana kwa hiyo nyumba. Wewe unajua kwa baba yangu na mama yangu walikufa, sisi saa hii ni wajane mimi na captain.
Sasa hujui hata Kiswahili, sio wajane, ni yatima. Eh.
Si bora mimi nimesema.
Sasa mjane ni mtu mwenye bibi yake amekufa.
Lakini muache bana.
Sasa wewe wazazi wako ni bibi yako.
Wewe tu bana usherati Jumapili bana, na tulikuja kusoma bana, nyinyi mnafanya usherati Jumapili wase mnaleta leta watu wasichana. Kwanza wasichana, kwanza umukhana niye mwarere huyo anaitwa Temu FB bana. Umukhana lisa karisa wase mnaleta umukhana lisa kari kwa nyumba wase.
Atakusikia na atakushuka unamtusi Masagari.
Ah, murera murie lisa kari. Yaani bana simwangalia kwa wasichana mnaleta.
Wewe unajua huyo demu kweli watu wanakuanga nao.
Ah, oho chose mimi sitambui watu wanakuanga nao wase.
Huyo demu atakufunga.
Lakini kuanzia leo usitembee na captain kwa sababu muko mnaleta tabia mbaya sana.
Wewe muite Masagari.
Nyanya yangu hawezi struggle huko, sisi ni wajane bana, anatuma pesa shule na nyinyi mwenyewe ila shingi chewa. Acha tu tukosane Moshi bana, hata simu yako enda nayo bana. Wewe toa hapa story mingi, oho chose, oh chose, wewe enda wase.
Acha niende, lakini maneno yako ya kuongea ongea utaacha.
Usinionyeshe kidole Moshi, wewe enda wase.
Sitaki hata tupitane sasa hivi.
Enda.
Tunatoka nyumbani pamoja huku tumekutana tu shule. Sitaki tupitane.
Hatukuja kuharibu school fees ya wazazi ati juu tunatoka pamoja. Ho chose, si uende bwana.
Wewe.
Oh, ho chose. Oh. Kumbafu kweli kweli bandu balala wase. Bali mwana wa pastor na anafanya usherati Jumapili analeta leta tu wasichana kwa nyumba wase. Ne yeyo Jumapili papa yekhasala. Hiyo ni heshima mbaya bana, wacha tukosane tu hata sesi nakhwakhe cowboy ne unyula lusimu sesi undere cowboy ya sasa. No msorry.
I wonder. Yeah?